Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kabisa karibuni sana kwenye press conference hii ambayo inafanyika hapa katika eneo la Rock City katika ukumbi huu ambapo leo tunaenda kuelezea shindano la Samia Challenge. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha hili shindano ambalo linakwenda kufanyika siku ya Jumamosi na Jumapili katika ukumbi huu. Na shindano hili kimsingi lilizinduliwa rasmi jijini Arusha na Naibu Waziri wa Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu Patrobas Katambi. Sasa awamu ya pili imekuja katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo mimi sio mzungumzaji sana, niko hapa na mratibu mwenzangu ambaye yeye ataelezea kwa undani nini hasa maana ya hili shindano la Samia Challenge, ambaye ndio bingwa wa maendeleo. Wote tunafahamu kwamba Samia Challenge, Samia, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mama jasiri, kinara wa maendeleo. Tangu ameingia madarakani amefanya mambo mengi sana makubwa katika nchi hii ambayo tunaamini wananchi wa kawaida wanahitaji kuyafahamu na kuyazungumzia. Kwa hiyo mimi sitaki kumpreempt mratibu ambaye ni mkurugenzi wa African Journalist Anti-Violence ambao ndio inaratibu pia hili shindano.
Si mbele yenu tupo hapa kama viongozi wa taasisi ya Africa Anti-Violence Journalist ambayo imesajiliwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na ni taasisi ambayo imesajiliwa ikiwa na malengo mengi kama sehemu za utekelezaji wa majukumu yake, lakini kubwa likiwa ni kupinga ukatili katika jamii, kuamsha hali ya uzalendo, lakini pia kuwa sehemu ya harakati mbalimbali zikiwemo za utunzaji wa mazingira na kadhalika. Lakini mradi ambao tuko nao leo hii kama taasisi hii ni unahusiana na kurudisha uzalendo wa watu kuelezea vile wanavyoviona vimefanywa na serikali, kama vipo. Kama havipo, basi wanakuwa hawana sababu ya kufanya hivyo. Lakini katika utafiti ambao tumeufanya, kwanza tumepata uhuru hadi leo hii, kuna maendeleo ambayo yamepigwa ambayo hatuwezi kuacha kuyaongelea au hatuwezi kuyabeza kuanzia siku ya kwanza tunapata uhuru hadi siku ya leo. Lakini katika kipindi chote ambacho tumekuwa tukipata uhuru huo au kwanza tumepata uhuru huo, wamekuwepo baadhi ya makundi au watu ambao wanaonekana wao ndo wana haki ya kuyaongelea yale mafanikio. Kundi la kwanza ni wanasiasa, kundi la pili ni watu ambao wana interest za kisiasa, za uongozi, labda akizungumza inaonekana anataka uteuzi au akishazungumza anateuliwa. Lakini kundi la tatu ni kundi ambalo sasa hivi limepewa jina kwamba wao ni chawa, kwamba ni chawa viongozi fulani wa chama fulani ndio wana uwezo wa kuzungumza hayo. Lakini pia hao watu wanashindana katika nyakati mbili au katika aina mbili. Kuna wapo ambao katika hilo hilo kundi la chawa, kundi hilo hilo la uteuzi au la wanasiasa, wanaongea katika positive ama negative. Ukutana leo hii na viongozi wa upinzani wamegawanyika. Kuna ambao watasema kwamba kuna maendeleo yamefanyika, lakini wapo watasema kuna maendeleo hayajafanyika. Lakini ukirudi kwenye chama tawala wote watasema maendeleo yamefanyika. Kwa hiyo tunataka tupate wananchi wao wanaongelea nini juu ya hayo maendeleo, wao wanasema nini, kwa sababu ndio wanufaika wa hayo maendeleo ambayo yanazungumzwa na hayo makundi ambayo tumekwisha kuyaeleza. Kwa hiyo kupitia mradi huu tukasema tuanzishe shindano ambalo tutalisimamia kama Africa Anti-Violence Journalist, ambapo tutazunguka mikoa yote 27, mikoa iko 31 lakini tutazunguka mikoa 27 kwa maana ya miwili ya Unguja na Pemba pamoja na ya Tanzania bara. Na kikubwa ni kuwafikia Watanzania na kuwapa jukwaa la kuzungumza. Kumekuwa kuna majukwaa mengi sana ambayo Watanzania wanaweza wakazungumza, hasa mitandao ya kijamii, katika hali ya kukosoa, kwa sababu kwanza humwamlii bando lake, lakini wakati mwingine anakuwa anakosa information, kwa sababu information nyingi anazokutana nazo ni zile ambazo zinamuonyesha kwamba hakuna kitu kilichofanyika. Lakini kuna wale wanaojua kuna vitu vimefanyika, lakini wanakosa hilo jukwaa na hiyo platform ya kufanya hivyo. Tukasema mradi huu katika hii mikoa ambayo tutakayozunguka, basi tuweke motisha kuwafanya watu washiriki. Tukasema kwa kila mkoa, kwa sababu tunafanya sisi na tunataka iwe huru, basi tuweke kiwango cha zawadi ambacho sisi tunakimudu, ambacho tukiahidi tuna uwezo wa kutekeleza. Tungeenda kupiga magoti kwa serikali tukasema tusapotini tufanye hili, Labda tungetoa zawadi kubwa zaidi ya hii, au tungeenda kupiga magoti kwa watu ambao tunaamini labda wangetushika mkono, wangeweza kutoa zawadi kubwa zaidi ya hii, lakini shindano huenda lingekosa ule mvuto ambao tunautaka sisi. Tunataka tukisema tumempa mtu shilingi 1000, watu waseme kabisa hii 1000 haina uhusiano na chama chochote wala na serikali, ndio maana huyu mtu kapewa, na mtu anakuwa proud kwamba nimepewa na watu ambao walitaka kujua najua kile ambacho kinafanyika na serikali yangu. Kwa utafiti huu katupelekea tufahamu kwamba kwanza kuna maendeleo. Unajua unapofanya utafiti wowote kwanza lazima ufanye, wanasema problem identification. Kwa tuligundua tatizo kwamba maendeleo yapo, lakini wanaopelekewa maendeleo hawapati nafasi ya kuyazungumza. Kwa baada ya kulifahamu hilo, tukasema ili washiriki sasa kwa level ya mkoa tunatoa shilingi milioni 1, ambapo mshindi wa kwanza atapata shilingi 500,000, mshindi wa pili atapata shilingi 300,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 200,000. Aina ya ushirikiji ni kwamba watu wanakuja kushindana, wanasimama mbele ya majaji. Zamani tuliona kuna mashindano ya kusaka vipaji, mtu anafika kwa majaji anaimba, anacheza vizuri. Sasa hapa unakuja kwa ajili ya kutaja miradi kwamba mimi ni mkazi wa Mwanza, labda Ilemela. Katika hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu, unachokifahamu kanunua ndege 5, zimeshafika 2, kuna moja ya mizigo, sijui inapiga ruti ya kwenda wapi na wapi, faida zake ni hizi katika jamii na mimi nanufaika namna hii. Unafika hapo unaeleza kwamba mimi ni mwanachuo kutoka chuo labda cha Sauti, tunanufaika na uwepo wa mikopo ambayo awali ilikuwa kiasi hichi, sasa hivi imepanda imekuwa kiasi hichi, na tusaidia 1, 2, 3. Wanaweza wakaja watu 10 wote wanaongelea habari ya mikopo, lakini uwasilishaji unatofautiana. Kwa wale majaji wao watapima. Baada ya hapo watampata mtu alielezea vizuri, huenda ni mradi mmoja au miradi mingi, katika vigezo ambavyo wao wameviweka na kuona kwamba huyu tukimchukua hapa Mwanza, kwa sababu mshindi wa kwanza ataenda kushindana na washindi wengine katika level ya taifa, na tunatamani kwamba ikifika level hiyo ya taifa, mgeni rasmi awe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aone namna ambavyo wananchi wanajua kile alichokifanya. Kwa hiyo tutatafuta mtu bora zaidi katika wale ambao wamefanya vizuri hapa katika mkoa wa Mwanza mmoja, akaungane na washindi 26, tuwe tuna mkusanyiko wa washindi 27 kitaifa ambao watahitaji hiyo miradi mbele ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, niwaalike wakazi wa Mwanza hapa hapa maeneo ya Rock City Mall ambapo tunafanyia huu mkutano wa waandishi wa habari, ndipo ambapo shindano hili litafanyikia hapa kwa siku mbili, siku ya Jumamosi ya tarehe 15 na siku ya Jumapili ya tarehe 16. Tumefanya siku mbili kwa sababu siku ya kwanza atakayeshiriki akifanya vizuri ataambiwa arudi siku ya pili kwa ajili ya fainali ambayo itaenda kumtangaza mshindi.